Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Uoni ushamba, uoni, uoni ushamba, uoni.
Ebana, nchi pekee ambayo ukiamka asubuhi tu ile baada ya kumshukuru Mungu kwa pumzi, basi itakupa sababu ya kutabasamu na kufurahia maisha yako na nchi yako pia ni nchi ya Tanzania. Kila uchao kuna jipya linaibuka. Of course mitandao ndo kitu ambacho watu wameshikilia sana, na mitandao hii basi haitumiwi kwa jambo lingine zaidi ya kurefresh, kuweza kucheka, kufurahi, na hivyo ndivyo ambavyo nchi yetu inaendelea pia. Jambo la kufurahisha sana ambalo limeendelea kufurahisha watu mitandaoni pia ni kuhusiana na msanii Harmonize ambaye hajawahi kabisa kuchoka kuwa mwananchokonole, yaani ni wa kulichokonoa chokonoa. Akiamka Harmonize akosi jipya. Harmonize kila siku amekuwa ni mtu ambaye analeta mambo fulani ya vituko sana mitandaoni, na hii si mara ya kwanza kwa Harmonize kwa alichokifanya, na hii ni kupitia ukurasa wake wa Instagram Get to Know. Harmonize ameendeleza ule utani wake mwingi ambao si mara ya kwanza yeye kuweza kuufanya, na huu umehusishwa moja kwa moja na aliyekuwa bosi wake miaka ya nyuma kidogo kupitia WCB Wasafi anayefahamika kama Sallam SK. Tunafahamu trending ya town sasa hivi kwa Harmonize ni ngoma yake mpya inayofahamika kama Ushamba. Imekuwa ni ngoma ambayo mapokeo yake yalikuwa na negative comments nyingi sana kuhusiana na watu kuizungumzia kuwa ni ngoma ya kawaida sana, na huenda ukawa ni kama vile mwisho mbaya kwa Harmonize. Siwezi kusema mwanzo kwa sababu wengi wanaamini alianza na Uno ikanafanya vizuri na ngoma nyingine hapo katikati album ikawa kali sana, lakini utoaji wa ngoma kama Ushamba ikawa ni kitu ambacho watu wanasema kwamba Hamo kama anaenda kuishiwa hivi, lakini sikutaka kuamini hilo kwa sababu maneno kama haya pia yaliwahi kutokea katika ile singeli yake ambayo aliwahi kuifanya Huja Nikomoa. So siwezi kusema kwamba si vipi, lakini aga ni mapokeo ambayo yapo kwa mashabiki na huwa haikatazwi. Right now Ushamba ipo kwenye trending number 1, umeona ikiwa na zaidi ya watazamaji 2,700,000. Sawa, inazidi kutusua ile kinoma noma kwa zaidi kama ya siku 7 sasa hivi inaelekea, imeshapita wiki au sio? So Harmonize katika promotion ya ngoma yake pia ameendelea kuposti mambo mengi sana, ikiwepo clips za watu kucheza, umeona dance clip mbalimbali za madances, lakini pia funny clips za vituko na nyinginezo nyingi. Sasa baada ya mambo mengi sana siku ya jana, achana na Sitaki ambayo tushakuletea, hii ni mpya kabisa. Kupitia akaunti yake Instagram, Harmonize ameposti video clip ya kajamaa fulani hivi, ni kama kakibonzo ambako kanacheza, na kwa muonekano kana masikio fulani marefu, alafu kama vile katoto lakini ni mtu mzima, lakini haka ni kakatuni, alafu kanacheza ushamba kwa moves fulani hivi za kufurahisha na kuchekesha, by the way, kama unavyozishuhudia. Na hapa hiki kijamaa kikiangalia vizuri kina pua ndefu fulani hivi, alafu kama kina sharubu fulani hivi ambazo wengi wakikatazama alafu wakajaribu kufananisha, kwa sababu walichofananisha zaidi ni kutokana na caption ya Harmonize ambayo aliandika kwamba how my boss killing this vibe kisirisiri akiwa nyumbani kwake. Yani jinsi gani bosi wangu kama vile anatambaa na mizuka hapo hivi ya ushamba kisirisiri akiwa nyumbani kwake. Sawa, bosi wake ni nani? Sasa tunafahamu kwamba mabosi wa sasa hivi wa Harmonize ni pamoja na jamaa yetu Jembe ni Jembe, Doctor au vipi, lakini pia kuna msimamizi wake pia ambaye ni meneja, tunamfahamu pia Mjerumani. Sasa Mjerumani ana sharubu? No. Jembe ni Jembe, haya masikio na ipua vipi? Hapana. Kuna bosi ambaye anazungumziwa hapa, atakuwa ni yule bosi wake wa zamani. Watu wamekuja na kuanza kucomment kucheka sana sana sana, na watu comments zao wakidai kwamba da jamaa unatafuta ugomvi kwa nguvu, wengine wanamwambia hivyo, lakini pia jamaa mwingine aka comment kwa kusema tu ushamba kwa Kiingereza please, msaada. Umeona, sema Konde mkorofi. Hizo ni baadhi ya comments ambazo zilikuwa zinashushwa katika ukurasa wa Harmonize. Lakini mwingine akaenda mbali zaidi akamtaja akasema nani Salamu huyo, akauliza, na mimi sina jibu bwana, nataka nikujibu. Sitaki kunua ugomvi, mimi napeleka update, umeona. Lakini pia mwingine akamwambia kwamba unapenda kiki, akacheka sana afa akamtag Harmonize, umeona. Lakini wengine wakaendelea kusema kwamba kuhusiana na comments, kuhusiana na kituko hiki ama kichekesho hiki ama kivideo hiki, wengine akakubali tu akasema ndio Konde. So sijui wameelewana wenyewe na timu zao, umeona. Lakini pia mwingine akamwambia huo ni ushamba, umeona, mega hit, akiwa inaisifia kabisa kuhusiana na kile kitu ambacho kinakuwa kinaendelea. Pia wengine wakaendelea ku like, lakini pia wengine wakaendelea kumtag. Wengi sana wamemtag Sallam SK. Kila utapopita utakutana na tag za Salam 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 katika posti hii ama kituko hiki. Fahamu kwamba hii si mara ya kwanza kwa Harmonize kuposti Video kama hizi za vituko na vimtu ambao vinakuwa labda vifupi, vina maonekano fulani, vina nini, kwa sababu aliwahi pia kupost video kama hicho ambacho kilizua sana utata mitandaoni. Akaandika kwamba bosi wangu wa zamani, umeona kajamaa kama kamefanana sana na bosi wangu wa zamani, kwa kijamaa fulani hivi kifupi, alafu kinakunywa hivi tungi na nini, alafu kinacheza. Na hii ilienda mbali sana sana sana, na watu wakasema kwamba da jamaa, mbona kama una beef sana hivi na Salam, mlikosana nini? Umeona eh? Na tukaja kushuhudia pia ule ugomvi wao ama chuki zao katikati zile ambazo zilikuwa kama perceptions kuongelewa na watu nini chini chini, zikathibitishwa katika msiba. Umeona msiba wa aliyekuwa mke wa Babu Tale. Tukashuhudia kwamba wawili hawa wakapotezeana, na sio kupotezeana bali Sallam SK ndiye aliyeupotezea mkono wa Harmonize. Kati anaenda kumsalimia pia akawa kama vile ameukataa, jambo ambalo baadaye Salam alikuja akakaa chini na kulielezea kudai kwamba asingependa unafiki mbele ya vyombo vya habari kuweza kumpatia mkono Harmonize, kwa sababu wao na Harmonize hawakukutana pale msibani kwa mara ya kwanza. Wamewahi kukutana benki, Harmonize akamkacha mshikaji, akampotezea bosi wake wa zamani Salam. Lakini pia sio benki tu, wamewahi kukutana club Elements pale, wakati Salam anaingia Harmonize akatoka, akaondoka na wakusalimiana wala nini. So Salam amekuwa ni mtu ambaye wamekuwa na tofauti nyingi sana ambazo naamini pia Salam hawezi kuwa na tofauti zozote na wewe kama sio za kibiashara. Kwa hiyo nafikiri biashara ndio inasababisha haya mambo yaende hivyo. Na Salam pia aliwahi kumshutumu sana Harmonize kupitia kitendo chake cha kuanza kuonesha dalili mbaya kipindi kile kabla kipindi cha mwishoni kabisa kabla ya kuhama WCB Wasafi. Yale matatizo yake Harmonize akienda kwenye show anakuja kivyake, anapandisha watu ambao hawajawapanga kabisa wenyewe kwenye list, lakini Harmonize alikuwa ashaanzisha ile mambo yake. Lakini tunakumbuka kipindi kile ndo ambacho Konde Gang ilikuwa iko ya moto sana. So Harmonize mbali na kutengeneza Konde Gang ndani ya WCB Wasafi, lakini ilikuwa tayari kama vile anapeleka competition kwa Diamond Platnumz, kitu ambacho kilionekana kuchukiwa na Salam ama kuonekana kama vile jamaa anataka kuleta mpasuko katikati. So Salam tangu kipindi hicho hakuanza kumwangalia Harmonize kama kijana wao, bali alianza kumwangalia kama adui. So hapo ndipo ambapo akaja kutokea na nini. So haya yote tunayaona pia yanasababishwa na mlolongo mrefu sana wa maisha yao ndani ya WCB, umeona, na baada ya WCB, kwa sababu kuna behaviors nyingi ambazo amekuwa akiziongea mara kwa mara Sallam SK, ambazo alikuwa na behave Harmonize ambazo zilikuwa zinaenda katika mwenendo ambao si mzuri kwa future ya WCB Wasafi ya kipindi kile. Lakini right now Harmonize ni yuko huru, naye pia sasa hivi ni CEO himself wa Konde Music Worldwide na wasanii wake kuna Ibra, umeona, kuna Country Boy the Father, lakini pia kuna Chili, kuna Kili by the way na Chidi. So unaweza kuangalia jinsi gani ambavyo naye pia na watu wake, lakini hiki alichokifanya Harmonize hivyo ndivyo ilivyo, it is what it is. Mimi naishia hapo. Tuende kwenye update nyingine ambayo inaendelea kutembea kwa kasi mitandaoni, and of course hii ni taarifa ya faraja sana na za kutia moyo sana kwa wasanii wetu, kutokana na hii ni taarifa ya pongezi za moja kwa moja kutoka serikalini kupitia kwa katibu mkuu Wizara ya Habari, Sanaa, Utamaduni na Michezo, Dr. Hassan Abasi, ambaye huyu ametoa taarifa rasmi kabisa za pongezi kutoka serikalini kwa wasanii wetu watatu ambao ni Diamond Platnumz, Zuchu pamoja na Nandy kwa kuweza kushinda tuzo kubwa kabisa za Afrima, Africa Music Magazine Awards. Na hii ilikuwa ni siku ya jana, so ilifanyika usiku wa kuamkia siku ya jana by the way, na ilikuwa so naweza kusema kwamba ni usiku wa juzi ule, sawa eh? Na nafahamu tu kwamba Diamond Platnumz alichukua katika kipengele cha msanii bora East Africa, best male artist kwa East Africa, ukanda wa Afrika ya Mashariki. Lakini pia Nandy akatuwakilisha vizuri kwa wanawake na akachukua katika upande wa msanii bora wa kike Afrika ya Mashariki, na mwanadada Zuchu akisimama kama msanii ambaye ana muda mfupi sana kwenye game na akafanikiwa kuwa best newcomer artist, yani msanii bora ajaye ama msanii bora chipukizi kwa Afrika. So big shout out kwa Nandy, Zuchu pamoja na Diamond Platnumz. Na ujumbe ulikuwa mrefu sana kutoka kwenye wizara na Zuchu pia, lakini aliposti akishukuru sana kwa hii taarifa ambayo moja kwa moja iliweza kutolewa wizarani. Na hapa Zuchu aliweza kuandika asante sana uongozi kwa uongozi mzima wa Wizara ya Habari, akawataga tu Wizara ya Habari TZ la kwa pongezi hizi. Asante sana kwa ushirikiano na kututhamini. Asante sana mheshimiwa msemaji mkuu wa serikali. Na taarifa hii ilikuwa ndefu kidogo, na ukiangalia hapa imeandikwa serikali yawapongeza wasanii walioshinda tuzo za Afrima, na ilikutolewa Dodoma, moja kwa moja kutoka Dodoma Novemba 16, 2020. Ni nukuu kwa haraka haraka. Anadai kwamba Katibu Mkuu wa Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo ambaye pia ndiye msemaji mkuu wa serikali, Dr. Hassan Abasi ametoa pongezi na kongole kwa wasanii watatu wa muziki wa kizazi kipya Tanzania walioshinda tuzo mashuhuri za muziki duniani za All Africa Music Awards Afrima zilizotangazwa jana jijini Dallas, Texas, Marekani. Na kuendelea kuandika kwamba Dr. Abasi ametoa kongole kwa msanii Nasibu Abdul maarufu kama Diamond Platnumz ambaye ameshinda tuzo ya msanii bora wa kiume Afrika Mashariki, msanii Faustina Mfinanga maarufu Nandy, msanii bora wa kike Afrika Mashariki, pamoja na Zuhura Othman maarufu Zuchu, msanii bora anayechipukia Afrika Mashariki. Tuzo hizi ni ishara ya wazi kwamba nchi yetu imesheheni johari zenye thamani na tuna magalacha wa kutosha katika mawanda ya muziki wa kizazi kipya. Ndivyo ilivyoweza kuandikwa na nukuu. Serikali kama anavyoahidi Mheshimiwa Rais katika hotuba zake itaendelea kuwawekea mazingira bora wasanii katika miaka hii mitano ili kuongeza ufanisi na matokeo zaidi ya hayo, alisema Dr. Abasi. Tuzo za Afrima hutolewa kila mwaka ikiwa ni ushirikiano kati ya taasisi ya Afrima ya nchini Marekani na Umoja wa Afrika AU kuenzi kazi, vipaji na ubunifu katika ukuaji ama ukuaji wa sanaa barani Afrika. Na hapa ikamalizwa kwa kusainiwa na Lorieta Rawlins ambaye ni kaimu mkuu wa kitengo cha mawasiliano serikalini, Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo. Mwisho wa kunukuu. Hii ni barua ndefu kidogo kutoka wizarani na kupitia kwa msemaji mkuu, katibu mkuu wa Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo ambaye pia ndiye msemaji mkuu wa serikali Dr. Hassan Abbasi. Asante sana kwa kuweza kuwapa moyo wasanii wetu. Asante sana kwa serikali kuendelea kutoa tag hili la kutosha kwa wasanii wetu. All the best kwa wasanii wetu wote ambao wana fight kwa ajili ya nchi yetu. Na hivi ndivyo ambavyo si ufanye. Hizo ni updates za mapema sana. Wagwan kuhusiana na Harmonize na Sallam SK. Wewe umeona huyu ni Salam? Acha comment yako. Lakini asante sana pia kwa serikali. Nafikiri hapo kutakuwa hamna la nyongeza au vipi, zaidi ya kuwashukuru tu kwa moyo huu ambao unakuwa unatupatia, unatupata vibes sisi ambao tunakuwa tunawasupport each and every day. Mimi naitwa Kide the Best, KIDE the Best. Kiapo changu nikukupa updates kila siku na sitachoka. So cha kufanya wewe subscribe kwa sababu ndio jukumu lako, jukumu la taarifa tuachie sisi. Tunaitwa Mwendokasi TV. Hakikisha hapo chini una comment, una like na kushare kwa wanao pia kupata unyama kama huu. Usisahau kutufuata Instagram na Facebook at Mwendokasi TV. Mimi naitwa Kide the Best kupitia Instagram na Facebook KIDE the Best kama neno moja. Ni follow pale upate unyama, tupige story pia. Asante sana kwa my producer all time, all day, each and every day, anaitwa Director MK. This is Mwendokasi TV, Mwendokasi Updates. We out here.